Fresh blaza, mambo vipi?
Safi. Kwanza poleni.
Ah, tunashukuru, ndo mambo ya mchezo.
Unadhani mpira ulikuwa wa aina gani hii leo?
Ah, kusema kweli mpira ulikuwa wa kawaida kama ulivyoona, maana mpira ni mchezo wa wazi. Ulikuwa kawaida na ukicheki Simba wenyewe wametoka kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo naweza nikazungumzia kwamba ule mpira ulikuwa kawaida, maana tofauti na michuano ya kimataifa. Unaona, Azamu ni wa kawaida sana. Wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unajua. Unaona, ila sema ni kitu kichache sana au kitu kidogo sana ambacho tumefeli siku ya leo. Naam.
Umesema Azam ni timu ya kawaida.
Naam.
Ndani ya msimu huu imeonekana anakuweza. Mchezo wa kwanza wa ligi Prince Dube anamfunga Aishi Manula. Mchezo wa raundi ya pili mnapata suluhu ya goli 2-2. Na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation anaenda kukufunga 2-1. Unadhani leo Simba eneo gani walikuwa dhaifu, eneo la Azam walikuwa bora zaidi?
Ah, siwezi nikazungumzia Azamu zaidi, ngoja nizungumzie kikosi changu kusema kweli. Maana ukisema Azamu kama nilivyokuambia Azamu ni watu wa kawaida. Sijui umenielewa. Labda nizungumzie kikosi changu ambacho leo vipi leo tumefeli wapi, unaona? Kikosi cha Simba bila shaka wewe mwenyewe blaza unajua au unakiona kwa mapungufu madogo madogo ambayo tuko nayo. Na imani nilitarajia mechi hii hapa Mwalimu Robertinho angeweza kutusurprise kwa sababu mechi iliyopita na imani ile tuliocheza wapi kule mkoani na Namungo kuna kipe wengi aliwaweka nje, unaona. Nikajua leo atakuja kunisurprise kama alivyofanya mechi ya mtani au na mechi zingine ambazo kanisurprise. Siwezi nikazungumza sana kwa kuwa ni benchi la ufundi kwanza naliamini, na Simba kama unavyoona Simba ni timu kubwa sasa hivi hapa barani Afrika. Ehe, kwa ni makosa madogo madogo ambayo tumeyafanya leo hapa ndio tukapelekewa kupoteza mchezo wa leo.
Unadhani ni eneo gani mngefanywa surprise kule kocha Robertinho?
Aha. Eneo ndogo sana la kufanya surprise na Simba na imani Simba inafundishika, Simba ina mwalimu mzuri na wachezaji wazuri pia. Ni eneo ndogo sana kwa kuwa information ya timu yenyewe inajieleza na inaonekana, unaona. Pale Simba tunapopoteza zaidi ni kuanzia kiungo mchezeshaji hadi kiungo cha nini cha chini kusema kweli. Maana siku zote ndio iko hivyo Simba, unaona. Ila kwa kutegemea na mechi ya leo kwanza tuliingia kwa kujiamini zaidi naweza nikasema kwa sababu Azamu tunawaweza, unaona, na Azamu sio timu kubwa ambayo watu wanavyofikiria. Azamu ni timu ya kawaida kabisa, unaona. Ila ni makosa madogo madogo kama ninavyokuambia ambayo yametufanya tupoteze mchezo wa leo. Na imani tungekuwa serious kwanza, wachezaji wenyewe wameona kama ni mechi ya kawaida. Ila wangekuwa serious kama walivyokuwa wachezaji wa Azamu, na imani hii mechi leo tusingetokea kupoteza kama vile.
Unasema kama wangekuwa serious.
Naam.
Unaona imani kwamba Simba leo hawakuwa serious?
Na imani naweza nikasema hivyo kwa sababu Simba wanavyocheza so tofauti sana walivyocheza leo. Yaani na imani kuanzia dakika 65 au 66 sijawahi kumuona mtu alivyokuwa Shabalala anashindwa kuvuka ule mstari wa katikati na kwenda kushambulia. Ni kitu cha ajabu sana leo nimekiona, unaona. Na imani wangekuwa serious na mchezo isingepelekea mchezo huu kupoteza kwa siku ya leo. Kwa hiyo wameshindwa ku maintain, wakaona tuachie mchezo Azamu acheze, ndio hivyo tena sisi tumepoteza siku ya leo. Ila haikuwa sofa sana kupoteza mchezo wa leo. Kutegemea na Simba wenyewe wametoka kwenye michuano mikubwa na sasa hivi hata yani uhakika wa kuchukua ubingwa wenyewe na imani ni mchache sana endapo mtani wetu aweze kupoteza mechi mbili, ila naona option ni ndogo sana yani kuelekea kuchukua ubingwa.
Tumeona mchezo wa Namungo dhidi ya Simba pale mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa Stadium.
Naam.
Ali Salim makosa yake yanajirudia. Na leo goli ambalo aliyofungwa makosa ni yale yale. Unafikiri inachagizwa na nini? Ni utoto labda, ni uchanga?
Mna siwezi nikazungumzia uchanga. Wale ni vijana, wale ni wanaume. Yani wale wapo kwa ajili ya kupambania timu bila shaka. Makosa anafanya kwa mtu yoyote, hata akikaa Aishi Manula, Beno Kakolanya, na imani unavyofanya kosa ni mojawapo ya kujifunza pia. Kwa kuwa bwana, mechi iliyopita nimekosea, leo narekebisha hivi. Ila ikiwa unarudia tena yale makosa, na imani yule bado bwana mdogo kama unavyosema, ila kwa makosa madogo madogo kama na imani anaweza akajirekebisha. Maana mechi nyingi naweza nikasema hadi sasa hivi ni mechi kama tatu au nne ambazo kubwa kazicheza. Kacheza mechi ya mtani hapa, kacheza vizuri, kacheza mechi ya Wydad nayo kacheza vizuri pia, unaona. Kwa hiyo siwezi nikampa lawama yule bwana mdogo yule, kwa kuwa sasa hivi ndo kashaingia kwenye kikosi sasa hivi, na imani makosa ambayo anayafanya atarekebisha zaidi. Na imani hiyo.
Mohamed Dewji, mwekezaji wa Simba, una nini cha kumshauri unavyokiona kikosi cha Simba?
Naam.
Eneo gani na eneo gani liende kufanyiwa marekebisho?
Kwanza bila kumkosea heshima nani rais wetu wa timu pale Mohamed Mo.
Mohamed Boyo yule ni mwekezaji sawa, yupo pale takriban miaka 5 sasa hivi kama sikosei. Ehe, na miaka ya nyuma kidogo tunashukuru Mungu timu tulikuwa tunaiona, alikuwa anasajili vizuri, unaona combination ya timu nayo ilikuwa inafanya vizuri. Kwa ninachomuomba mwekezaji sasa hivi, tuangalie yale makosa ambayo tumeyafanya katika mechi zilizopita, tuone mapungufu yako wapi, unaona. Na imani sasa hivi yani Simba tusidili sana na propaganda za waandishi wa habari, tusidili sana na sijui kwenye maklipu, sijui tuangalie mchezaji huyu. Kama tunahitaji kweli kikosi chetu tusonge mbele na kiwe imara zaidi. Na imani watulize akili viongozi, waangalie mchezaji gani atatuofa kwenye nafasi fulani ambayo inatakiwa. Ni hicho tu, yani wakitulia Simba na kuangalia jinsi gani tuka maintain kikosi chetu, na imani Simba itakuwa ya moto vile vile na tutarudi vile vile. Hatutarudi nyuma, mashabiki wa Simba bado tupo, tunaendelea kuisupport timu yetu hata kama wao wanaamua kujitoa ufahamu saa zingine, maana naweza nikasema hivyo. Unaona? Kwa mfano mechi ya leo yani hakuwa na haja kabisa, yani hakuwa na option yoyote ya kuonyesha tunapoteza mchezo wa leo. Kwa hiyo mashabiki tupo imara, bado tunaishabikia timu yetu na bado tutakuwa Simba miaka yote. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo blaza.
Una cha kumdai kocha Robertinho?
Kuhusu kocha Robertinho, kocha Robertinho ni kocha mzuri, ni kocha wa naweza nikasema ni wa kisasa zaidi kwa sababu timu jinsi alivyoikuta kocha Robertinho kutegeana na wachezaji, naweza nikasema mchezaji mmoja mmoja, kwa mfano alivyokuwa Kibu Denis sasa hivi kaweza kumkochi vizuri, sasa hivi Kibu Denis kaeleweka, unaona, kaingia kwenye mfumo, anacheza mpira wa kueleweka. Kwa hiyo sina wasiwasi na kocha Robertinho. Ninachoomba mashabiki wenzangu tuwe na imani, tuisupport timu yetu kama kawaida, na tunachoomba zaidi mwekezaji wetu basi aweze kuwekeza zaidi ili tuweze kupata wachezaji wazuri na kuipambania timu.
Umemwona shujaa wako wa leo?
Bila shaka nimemwona. Kwanza nimpongeze. Nimpongeze kwa alichokifanya, kapambana, kashinda leo mechi ya leo, kaingia fainali. Naweza nikampongeza. Labda mzee ni wapi alivyoniwini sana, ila mimi nina imani hajaniwini kivile, sema ndio hivyo kama nilivyokuambia mwanzo kwamba wameshindwa kuwasili tu wachezaji wetu kusema kweli.
Ndugu vipi?
Safi sana.
Umemsikia maneno ya shujaa mwenzio ambaye leo umetoka kumfunga pale na Ngwanda sijaona. Una nini cha kumwambia labda?
Mimi ninachomwambia bwana, kwanza tunashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini bila matatizo. Purukushani za hapa na pale ni za kawaida tu. Lakini kusema ukweli, Azam ni timu kubwa. Isipokuwa tunalo sitauliwa tu kwa figisu figisu tu za marefu. Nafikiri wewe mwenyewe umeona refa. Penalty ya wazi kanyima. Goli la kwanza limewekwa ndani, refari kapeta.
Hamna penalty pale.
Sisi bwana uwezo tunao. Iwapo tunamuomba mwekezaji wetu mwenye timu Mzee Yusuf kama ananisikia, asiwe na hofu, aboreshe timu.
Pale hamna penalty.
Aondoe hivi virusi rusi pale Yanga na Simba, ndio kinachotuumiza. Kama yule mtoto Sopu. Yule mtoto Sopu sisi tunaona ni kirusi. Mipira anavuruta vuruta pale, umemwingiza Nado.
Idi Nado.
Kapata mambo. Lakini virusi ndio ajitahidi kadiri ya uwezo wake, asivunjike moyo. Na mashabiki wa Azam wapo.
Wewe mchezo umeutazama vizuri, unadhani ni eneo gani leo hii mmeweza kuwawini Simba?
Tumewaini sana sisi katikati, kutoka mzee Ndala pale, Sandala, Kamiko, tumewawini kisoma. Na mechi nyingi anazocheza Sandala pale Kamiko huwa mara nyingi Simba tunapata shida. Na kama mzee Dube pale poingia kutoka kwa nani kuingia Dube, goli wazi kapata.
Idris Mbombo.
Mbombo wamemuua wazi live, penalty ya wazi wamemkwatua referee. Marefari wanatuua.
Kutolewa kwa Idris Mbombo ilionekana kama vile na yeye mwenyewe hakupenda kutoka alipoingia Prince Dube Mpumelelo. Unadhani kocha Kally Ongala wa Azam alikuwa bora eneo gani labda leo kuweza kumshinda kocha Robertinho Oliveira Mbrazili Samba Roketo?
Mimi kama nilivyonukua alivyoongea mwenyewe, waliweza kudoni miti wachezaji wake. Na alafu kidogo walitaka kututoa mchezoni. Refa alitaka kututoa kwenye mchezo, lakini nashukuru wachezaji wangu walitulia. Kipindi cha pili walitulia na wakafanya kazi walioelekezwa. Kumtoa yule aliumia, alipata injury. Kwa hivyo pale ikabidi apumzike. Ingawa alikasirika na nini.
Idris Mbombo.
Kwa hivyo ilibidi pale apumzike, natumai majeraha madogo tena, kwa sababu game alijitahidi kijana Mbombo, lakini ndo kama hivyo siku haikuwa yake.
Mmeingia fainali, mnamsubiri Singida Big Bullet pamoja na Yanga African. Unadhani hizi timu mbili nani wewe unatamani ungependa kukutana naye katika hatua ya fainali?
Mimi natamani Singida.
Yanga unamwogopa?
Lazima tukubali kwa mwaka huu.
Kwamba
Yanga kidogo Katuweza.
Ah, na bwana Yanga wa kawaida sana.
Tukubali, hatuwezi tukakataa. Kwa mwaka huu Yanga akatupiga mara mbili au mara moja. Kwa hivyo lazima nikubali, nimpe heshima yake.
Wewe mapema ushapiga saluti kwa Yanga.
Ne, na naamini lakini Yanga nafasi hii, Yanga sasa akili yake yote iko kwenye mechi za kimataifa. Kwa hivyo naamini hapa kidogo enda tutapata unafuu.
Hebu shikaneni mikono kidogo, mpe pole ndugu yako bwana huyo. Hao ni mashabiki wa Simba pamoja na Azam wanapeana pole kidogo baada ya matokeo. Asante sana.
Ah, asante sana.
Shukrani sana, karibuni sana jamani. Mtoni Mtongani.